Jina naitwa Juma Isa Wambura, natoka mkoa wa Mara. Tangu nimeanza safari yangu tarehe 9, nimepita matawi ya Bunda, Ramadi pamoja na Magu, Mwanza. Nimepokelewa na wanachama kwa wingi sana. Baada ya kufika Shinyanga tena wa Mwanza wamesindikiza mpaka Shinyanga, nako nimepokelewa vizuri, Tinde na pamoja na pote mpaka Singida, pote mpaka Dodoma, na matawi yote wameweza kusaini kwenye kitabu hiki unachokiona. Wenye viti wote wa matawi, hakuna tawi ambalo nimelipita hata moja. Matawi yote wamesaini mpaka nilipofika hapa. Lakini kingine, kwa kweli nawashukuru sana wanachama wa Simba ambao wamenipa sapoti kubwa toka nimetoka kwangu nyumbani. Toka nilipotoka kwangu nyumbani mpaka hivi leo nimefika Dar es Salaam. Nimepata mapokezi makubwa sana. Sina cha kuwalipa mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba, ila nawashukuru sana viongozi wangu wa Simba, mikoa yote, kata zote, matawi yote Tanzania. Na ni kwa nini nimekimbia? Sababu ya kukimbia mimi, kwanza mtu mmoja anaitwa Shabani alikuwa anaongea kwa vyombo vya habari eti kwamba, lakini nataka kumueleza Shabani. Shabani hana uwezo wa kuweza sisi kubishana sisi Simba. Sisi Simba ndio watu wenye historia kubwa kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Kwa hivi sasa tunajulikana Afrika na ndani ya nchi na duniani. Sasa hivi Simba imeanza kuonekana. Lakini kingine, Simba inatupa raha. Sisi tutawafunga goli 3, pointi 3, tarehe 3. Kwa hivyo sisi tutapata pointi 3 siku hiyo. Lakini kingine, namwambia Shabani amekimbia kilomita 1400 kutoka Kigoma. Kigoma ni karibu sana. Mimi kwetu Mara mpaka Dar es Salaam ni kilomita 1668 mpaka Dar es Salaam kwa siku 12. Leo ni siku yangu ya 12 nimefika hapa. Na vipo vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kweli nimekimbia. Moja ni kusaini kitabu hiki. Kitabu hiki natoka matawi yote na wenye viti wote wa matawi mpaka leo nafika hili tawi la mwisho wamesaini kitabu hiki wote. Lakini wapo watu wanaposti kwenye mitandao kila anapofika wanachama njiani kote nako kwenda, na mpaka hivi sasa leo nimefika Dar es Salaam. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na waandishi wa habari ambao wametupa ushirikiano mkubwa sana kuweza kurusha hizi video zetu, taarifa zetu. Tunawashukuru sana. Hatuna cha kuwalipa, kitu tunamwomba Mwenyezi Mungu.